Naam, karibu sana tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Capuchin kwenye awamu ya pili, Mtazamo Katoliki, na katika hii awamu sasa tunaangazia mawaidha ya familia. Kama kawaida, tunajua kwamba tunapotoka kwenye familia, mara nyingi ndiyo familia ni mwito na hipo kwenye msingi wa Mungu mwenyewe, lakini tunapoishi pamoja kama wanadamu, kwa sababu kila mmoja ana hisia na hali tofauti tofauti, huenda ikawa kukatokea kukorofishana kidogo, ama mizozo ama migogoro ukipenda. Na hayo ndio ambayo tunayaangazia siku ya leo, kwamba katika familia ambayo iko kwenye msingi wa Mungu, je, kukiwa na migogoro tufanye lipi ili tusije tukapoteza matumaini kwenye familia, na ni vipi tunaweza kutatua aina za familia, migogoro ambayo inakuwa ni hipi na chanzo chake ni hipi, na kisha tunapata suluhu vipi? Basi ndani ya studio sipo peke yangu, niko na mgeni hapa, Father. Ujambo padre?
Si jambo Geoffrey.
Tangu wiki jana hali imekuwaje?
Twashukuru Mungu, mambo yameenda vyema.
Aha. Aha.
Kila jambo katika nira ya Mungu.
Aha.
Yeah. So tunasema asante na twashukuru kuwa hapa, uwepo wenu na pia kunikaribisha tena kwenye mada ya leo katika kipindi hiki.
Aha. Nashukuru. Aha.
Ndio.
Tukiangazia familia bado tungetaka tufahamu zaidi familia ndio nini na wale ambao wanahusika kwenye familia. Ndio kundi hili linaitwa familia, tulitambue vizuri zaidi. Labda kwa maelezo yako mafupi, familia ndio kusema nini?
Familia, tuanze na kusema hivi, familia ni kikundi cha watu wanaohusiana kwa damu au ndoa au kupitia njia nyingine kama vile kwa asili, ile kwa kimombo tunaita adoption, na kwa kawaida wanaishi pamoja. Familia hutoa mazingira ya upendo, usalama na msaada, na hiyo ni kwa wanachama wake, kwa sababu hao ambao tumesema wanakaa pamoja ni wanachama. Familia ina jukumu muhimu katika kulea watoto na kuwafundisha maadili na mila za jamii. Yeah. So hiyo ndio familia.
Hiyo ndio familia, ya kwamba inaishi katika upendo, kusamehana na kufunza maadili na mila za jamii.
Naam.
Watu wanaokaa pamoja wanahusiana kidamu na ile tunaita kindoa na katika ile adoption.
Naam. Ndoa, yeah, kwa asili, adoption.
Aha, kwa asili. Na aha,
Naam. So tumeona kwamba familia ni kanisa ndogo basi, kwa sababu hao wanachama wana lengo moja.
ni kanisa ndogo.
Kama unataka kuishi amani, unaishi msamaha, unaishi njia ya mapendo, basi unaelekea kwa upendo wenyewe ambao ni Mungu.
Upendo kwa familia. Familia pia ni kanisa ndogo.
Familia ni kanisa ndogo.
Aha, ndio maana tupo kwenye aha, ndio maana tunakita mizizi katika kuangazia mambo ya imani na familia, mawaidha katika imani.
Domestic church kwa Kiingereza. Naam.
Na je, kuna aina tofauti tofauti ya familia?
Naam, kuna familia tofauti, lakini sisi katika kanisa tunaweza angazia familia aina nne.
Aha.
Familia ya kwanza tunaweza ita ile familia ambayo tunaita nuclear. Baba, mama, watoto.
Na watoto.
Naam. Alafu familia pana. Ile familia pana ambayo tunaongeza sasa babu na nyanya na wajomba.
Naam. Aha.
Hiyo ni familia pana.
Pana. Aha.
Alafu baada ya hapo tuko na sasa ile familia ambayo tunaita familia ya mzazi mmoja kwa ajili ya kifo au vitu tofauti tofauti. So familia ya mzazi mmoja.
Mmoja. Aha.
Naam. Alafu kuna ile familia ya kwa asili, the adopted family, right? Adopted family. Na then tunamaliza na familia mchanganyiko. Na hapa ndipo unarudi katika maandiko ya Baba Mtakatifu Amoris Laetitia, ambapo Baba Mtakatifu alikuwa anaongea kuhusu wale ambao walikuwa kwa ndoa na wakapata talaka na wakarudia ndoa. So hizi ndio ndoa za mchanganyiko.
Za michanganyiko.
Unapata baba anakuja na watoto wake baada ya familia lile nyingine kuzambaratika, na mama anakuja na watoto wake na kwa sababu ya hizo michakato ambayo tunataka kuongea juu yake. So
Na sasa basi wanaungana pamoja, wanachanganyikana pamoja, ndio itwe familia mchanganyiko.
mchanganyiko.
Aha.
Aha.
Na basi
Sasa sijui utaita aje, kwa sababu baba wa kambo kwa watoto wa mama na mama wa kambo kwa watoto wa baba.
yeah, wamechanganyikana, lakini ni familia kwa sababu ya ile wito ule wa pamoja wa kuwa kifamilia.
Waona hiyo mchanganyiko bado ni familia. Wamekuja pamoja na sasa wanaishi pamoja, ni kikundi, ni jamii.
Aha.
Basi tuwaita familia ya mchanganyiko.
Aha.
Naam.
Nakumbuka wakati mmoja katika mafundisho ya Papa Mtakatifu Francisco akisema kwamba kama familia, akifunza kuhusiana na familia, ya kwamba mzozo au mgogoro katika familia ni jambo la kawaida, kwamba lazima linatokea, lakini jinsi mnavyolichukulia na kulitatua basi sasa inategemea na ile hekima mnapata kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hebu tutazame katika hizi familia zote ambazo tumezungumzia, kunatokea na migogoro ambayo tunazungumzia sasa, ama mizozo. Je, mgogoro ndio nini katika familia?
Naam. Naam. Tuiangaze katika hali hii kwamba ni kutokubaliana au kuwa na mvutano au mapigano kati ya watu au vikundi. Hiyo ndio mgogoro. Kunakuwa na kutokubaliana, mvutano na mapigano kati ya watu. Inaweza kutokea kutokana na tofauti za maoni, kwamba tuna maoni tofauti, mama na maoni yake, baba na maoni yake, watoto na maoni yao. Inaweza tokana na mahitaji au maslahi, na migogoro inaweza kuwa ya aina mbalimbali, kama vile mgogoro wa mawazo. Kunakuwa na mgogoro wa mawazo.
Kwa mawazo.
Tunapitana kwa mawazo, na hatukubaliani.
Hatukubaliani.
Tunakuwa na mgogoro wa mahusiano au rasilimali. Hizi vitu zinatuletea migogoro kati ya jamii, zinaleta migogoro katika jamii.
Aha.
Na hizi migogoro huleta wasiwasi mingi, hali ya mpito mpito katika familia. Na unapata watu wananyamaziana, watu hawaongeleshani kwa sababu ya mambo kama haya.
Aha. Aha.
Na hapo ndio sasa Baba Mtakatifu anaingilia kati, anasema hakuna familia isiyokuwa na mpito mpito kama huu, kutosikilizana, kutokuwa na mawazo sawa. Hatuwezi kuwa na mawazo sawa kwa sababu tumelelewa katika mazingira tofauti tofauti.
Mazingira tofauti. Aha.
Naam.
Ni hiyo ndio inaleta okay, kukiwa na migogoro sasa tuchukue tuangalie vipi ambavyo tunaweza kuingilia na kujua migogoro ndio hipo.
Naam.
Aina za migogoro ndio hizo umetaja kwamba zinatokea, na tumetambua migogoro ndio nini.
Naam.
Je, tuweze kuangalia tumeangalia tofauti ambayo, je, migogoro inaweza kuingiaje katika familia? Acha tuangalie chanzo cha kuweza kuleta migogoro kwenye familia.
Haya, mara nyingi mahali wawili walipo kunakuwa na mtu watatu, na huyo mtu watatu ndiye analeta mgogoro.
Aha.
Lakini wale wawili ambao walipatanishwa, hao huwa wanaelewana vizuri kwa sababu wanajuana kwa vilemba. Na migogoro huingiaje kwenye familia? Jambo la kwanza ni matatizo, na hasa matatizo ya kifedha. Iwapo katika familia tulikuwa na fedha alafu zikapotea, zikapungua katika msafa mmoja au nyingine, tunaweza kuwa na mvutano kwa sababu sasa mmoja wenu analemewa na mzigo wote.
Sikapungua.
So mgogoro, matatizo ya kifedha, ukosefu wa fedha unaweza kusababisha msongo wa mawazo na mvutano katika familia.
Aha.
Na familia nyingi hii ndio mashaka. Jambo la pili ni mgogoro ya mahusiano. Tunapoongea juu ya mahusiano, tunaongea kuhusu kutoelewana, ukosefu wa mawasiliano. Na hiyo sana sana ndio chanzo. Wakati hatuelewani na hatuwasiliani. Alright? Na kutoaminiana. Alright? So vitu ngapi? Vitatu zinaleta mgogoro wa mahusiano.
Vitatu. Mawasiliano,
Hiyo ni mawasiliano, kutoelewana na kutoaminiana.
kutoaminiana.
Vitu vitatu.
Vitatu.
Na ukiangalia hizi vitu vitatu ndivyo ambavyo vilileta ile mgogoro kati ya Adamu na Hawa.
Na
Hivi vitu vitatu. So kutoaminiana kunaweza kusababisha migogoro kati ya familia na familia, mzazi na watoto, watoto na mzazi na kadhalika.
Aha.
So kuna hizo alafu kuna matatizo ya kiafya. Matatizo ya kiafya.
Ya kiafya.
Ugonjwa mara nyingi sana migogoro.
Huleta migogoro.
Na hasa magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa yanaweza anza kuleta hiyo mgogoro. Nilitoa wapi? Wewe ndio umeniletea, alafu mnaanza kuzozana. Unanielewa?
Kwa hivyo ni sana sana tuangalie kwenye magonjwa ambayo ni ya kuambukizana, si magonjwa ya kawaida ambayo yanatokea. Maana nakumbuka pale kanisani katika ndoa ahadi na nadhiri zinawekwa pale, sema kwamba nitakupenda na kukuheshimu wakati wa raha na wakati wa hata magonjwa yanatajwa pale.
Na wakati wa tabu. Yeah, wakati wa afya na wakati wa magonjwa.
Inakuwaje tena mgogoro ya wakati wa taabu?
Naam, lakini wajua mara nyingi kusema ni neno moja, kuishi ni lingine.
Aha.
Yeah. Haya maagano sisi twasema, lakini kuishi sasa, hapo ndipo unajua kweli kama hiyo agano uliweka na roho yako.
Kuishi maisha ya hayo maagano sasa.
Na mara nyingi utapata wakati magonjwa yanaingia kwenye familia na unahitaji kutumia rasilimali nyingi, hapo ndipo unajua mapendo.
Aha. Naanza kuhesabu hasara kwa yule mwingine lakini si kwako.
Naam, naam. Na hiyo inaleta mvutano mkubwa sana. Na wakati mwingine hata inaleta kupigana na kutengana.
Na kutengana.
Kwa sababu mtu anaanza kuongea vibaya kuhusu mwenzake. Anaanza kumuona kama liability. Anamuona kama liability katika familia.
Aha.
Jambo lingine hili pia ni tata, ni unyanyasaji. Unyanyasaji. Na hii ni unyanyasaji wa ndani. Unyanyasaji wa kimwili, unyanyasaji wa kihisia na unyanyasaji wa kingono. Haya pia yanaleta mgogoro mkubwa sana katika familia nyingi.
Mgogoro.
Na hii unaiweza kuipata, unaweza pata katika familia baba ananyanyasa mama kimahusiano,
Mahusiano. Aha.
au baba ananyanyasa mtoto, au mtoto mkubwa anamnyanyasa mtoto mdogo, katika jinsi yoyote, kimawazo, kingono, kimwili. Haya maneno yapo kwenye familia na yanaleta mgogoro mkali sana, na unapata watu hawasikilizani kwa sababu huyu anasema nataka tufanye hivi kwa sababu tumejua huyu anamnyanyasa huyu, tupeleke maneno kotini.
Mgogoro mkubwa.
Mwingine anasema hapana, wacha tutatue wenyewe hapa.
Hapa.
Mwingine anasema hii haitatoka hapa, tufunike. So unapata watu wanaumia ndani kwa sababu ya hizi migogoro na hawana outlet, hawana njia ya kuondoa hayo maneno. So hii unyanyasaji wa ndani ni kiini ambacho tukiangalia katika malezi na hasa ile kwa kimombo anaita mental wellness and mental health. Mara nyingi saa yenye unafanya ukaguzi unarudi hapo, unarudi hapo.
Aha.
Katika familia nyingi mental wellness inatupeleka hapo kwa unyanyasaji. Naam. Alafu matumizi mabaya ya madawa, iwe ni madawa ya kulevya au madawa hata ya madawa ya tiba. Kama watu siku hizi unasikia mimi siwezi lala kama sijameza Panadol. So Panadol inakuwa kama dawa ya kulalisha. Hiyo si haikuwa lengo lake, lakini sasa wewe umeitumia mpaka yeah.
Haiko lengo lake. Kwa mazoea hadi sasa umeizoesha na jambo fulani katika maisha yako.
Yeah. Wengine unasikia wanasema mimi siwezi lala kabla sijakunywa chai.
Chai ya majani.
So mazoea. So chai imekuwa stimulant. Yeah? Mimi siwezi anza siku kama sijakunywa kahawa. Madawa.
Madawa na vitu hivi vinaweza tu, kwa sababu isipokuwa basi hatuwezi fanya.
Majukumu yako huwezi kuyatekeleza ipasavyo.
Naam.
Aha.
Naam. So kuna madawa ya kulevya, lakini pia naongezea pia hata hizi kwa kimombo wanaita stimulants, na hata hizi dawa ambazo tunazipata za matibabu tunaweza yatumia vibaya.
Aha.
Naam.
Na basi ni vipi tunaweza kuangalia vile ambavyo tumeangalia vile ambavyo vinasababisha na kuingia kwenye familia na je, ni mambo yapi ambayo yanachangia migogoro hii kupenya na kuingia kwenye familia?
Naam, tuangaze sasa katika hali ya undani. Hayo niliyataja, na utapata yanarudia tu, kwa sababu utapata katika tofauti ya mawazo watu wana maoni tofauti tofauti kuhusu mambo mbalimbali, na tofauti hizi zinaweza kusababisha migogoro.
Yanarudia.
Kwa mfano, wacha nitumie wakati wa kura. Unapata baba amesimama katika mrengo huu, mama amesimama katika mrengo huu. Wakati wanaingia kwa familia nyumbani, wanatakana kuacha hayo maneno nje, lakini unapata wameibebana nayo
Wameleta kwa nyumbani.
mpaka unapata hawawezi ongeleshana katika nyumba kwa sababu wamesimama katika mirengo tofauti.
Tofauti.
Inaweza kuwa ni hali ya dini, inaweza kuwa ni yule padri unapenda. Unaweza kuwa unapenda padri mmoja na mumeo hampendi huyo padri, alafu unapata inaleta migogoro.
Mgogoro imekuwa pale. Na sasa sisi kama familia yenye imejikita katika imani, ni lipi tunapaswa kufanya ili kwamba mambo kama haya ya migogoro siwepo katika familia?
Naam, hapo sasa ndio tunaingia katika ile yenye tunajiuliza jinsi gani kama familia tunaweza jikinga au kujiweka huru na hizi migogoro. Kama Wakristo ni nini tunahitajika kufanya kulea familia zetu vilivyo? Msingi wa imani, hiyo ni jambo la kwanza. Tunatakana kuwa na imani thabiti, kwa sababu imani katika kuweka Mungu mbele anatuelekeza na neno lake kumjua, kumpenda na kumtumikia.
Naam.
Hapo ndipo tunajua kutumikia. Unajua sakramenti ya ndoa na sakramenti ya ordini zimewekwa katika mrengo wa utumishi.
Kutumikia utumishi ya.
Hivyo basi sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya utumishi, na huwezi tumikia kama hauna imani.
Aha.
Na Mungu ndiye anayetupa imani kama zawadi, a gift of faith.
Hiyo imani.
Now, naam.
Aha.
Alafu unaweza angalia upendo na heshima. Haya ndio mambo ambayo yanatuletea upendo. Upendo na heshima.
Heshima.
Kwa kizungu anaita respect. Respect.
Naam.
Mahali penye kuna heshima, mahali kuna heshima, kuna mapendo, kuna uhusiano bora. Mahali hakuna heshima, mahusiano yanakuwa hakuna upendo.
Hakuna upendo.
So mwanafamilia anahitaji kuwa na upendo na heshima. Mawasiliano ya wazi. Mawasiliano ya wazi. Weka mambo yako kwenye meza. Kama nimekasirika,
Hadharani. Yaweke hadharani. Wacha kuficha.
tuweke hadharani, wacha tuongeleshane. Let's talk about it. Wacha tuongeleshane. Wewe unielewe na mimi ni kuelewe.
Mimi nikuelewe.
Katika familia kuna ile kitu kwa kimombo wanaita compromises. There are things, kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuwa umeshikilia, lakini inafika wakati familia inakuwa bora kuliko
Mambo binafsi.
mambo yangu ya kibinafsi. Yeah? There comes a time when the family overrides my personal ambition. Na hapo tukiwa katika malengo kama hayo, hapo sasa ndio neno ambalo tumesema heshima.
Heshima inaingia.
Heshima inaingia. Na tukiwa na heshima tutawasiliana, tutaweka mambo yetu hadharani. Na mara nyingi sisemi tu kila kitu mnaweka hadharani. Nyinyi baba na mama ndio mmekosana alafu mnakuja kuweka mbele ya watoto. La, nasema muwe na mahali penu pa faragha na kutatua masuala yenu kama baba na mama.
Maswala yenu. Aha. Naam.
Masuala mengine sio ya kuleta kwa watoto.
Kwa watoto ama kwa watu.
Yeah. Na masuala mengine hata watoto wanaweza malizia hapa tu watoto wenyewe, alafu wanapatia tu taarifa baba na mama.
Msamaha, neno msamaha.
Aha.
Na hiyo ndio kitu ukiangalia katika hotuba ya Baba Mtakatifu alipokuwa akiongea kuhusu mwezi huu wa March na maombezi ambayo tunaomba katika mwezi huu kwa ajili ya mizozo katika familia.
Ya kwa familia ya
Alisema msingi wa kuleta familia pamoja ni msamaha.
ni msamaha.
Msamaha. Na msamaha wa dhati. Sio ule msamaha wa leo, kesho ni tena kesho kukiwa na mtafaruku, tunarejea mambo ambayo tuliyafanya 2015.
Tunarejea pale huko, unakumbushwa kila kitu.
Sasa unaanza kupewa itinerary ya maneno. Huo sio msamaha. Msamaha ni kufunga hiyo page na unafungua ukurasa mpya. Huo ndio msamaha wa kweli, msamaha wa dhati, msamaha wa Mungu mwenyewe ambao anasema nimefuta makosa yako na nimekupa nafasi nyingine.
Ni mwingine.
A God of second chance, Mungu wa second chances, nafasi ya pili, msamaha.
Nafasi ya pili,
Alafu jambo lingine ambalo linaweza tusaidia kufunga hii mwanya wa migogoro ni maombi.
maombi,
Maombi. Familia inayoomba pamoja huishi pamoja.
uishi pamoja
Na hii ndio jambo ambalo mimi naweza sema linatusumbua katika familia, kwamba hatukai pamoja, hatuombi pamoja, hatukuli pamoja.
pamoja,
Unapata mama anapakua chakula, anaweka watoto pale, anaweka mzee kando, anafunika kwa sababu hayuko. Atakuja saa ngapi?
ama asikuje,
Migogoro. Unaona hiyo sasa? Watoto wanaulizana, hii yenye imefunikwa.
ni ya nani na ni kwa nini?
Alafu hiyo ni tunafunza nini watoto? Kama umechelewa kikazi sawa, lakini kama umechelewa kwa ajili ya manufaa mengine,
Hayahusu familia.
hizo ndio ni familia zinazoomba pamoja hukaa pamoja.
Pamoja
Na kuomba pamoja kama familia na kumtegemea Mungu katika kila hali, hayo mafundisho yanaleta familia pamoja. Alafu mafundisho ya kibibilia, kuishi mafundisho ya Biblia.
ya Biblia
Na hatuwezi ishi mafundisho ya kibibilia kama hatusomi.
kama hatusome
Na ndio wiki jana nilikuwa nasisitiza kwamba Biblia katika familia, neno la Mungu katika familia.
familia. Familia. Aha.
So tusome Biblia, kanuni za Kristo. Alafu uongozi wa kiroho, tuongoze watoto wetu kwa njia ya kiroho, na hiyo inaanza na wazazi wenyewe.
Tuongozwe kiroho na watoto tuwaongoze katika maisha ya kiroho.
Kiroho, umoja na uvumilivu. Hayo ndiyo maadili ambayo Wakristo wanaweza tumia katika kujikinga na kujienzi katika njia hii wakati wa migogoro.
Wanafaa kuya. Aha, umoja na uvumilivu. Maana katika familia huende kawa kuna jambo linakuudhi, inabidi unavumilia mwenzako. Maana unasema tutavumiliana, tutapendana, tutakuwa pamoja na kuweza kusonga. Unaweza sema pamoja nasi kupitia nambari ya rafa ikiwa ni 21760 ndio nambari yetu ya rafa kutuzungumzia huku studioni kwa swali au maoni kwake padri. Na padri, tukisonga mbele, je, tunawezaje kusuluhisha migogoro katika familia? Labda kwa kutaja tu
Naam, hapa nitataja tu vitengo kama tatu vinne hivi, na itakuwa ni kama marudio. Jambo la kwanza na la muhimu, tuwe na heshima na mawasiliano ya wazi. Tuongeleshane kwa heshima na kwa uwazi. Jambo la pili, tuwe na upatanishi. Tutafute njia ya upatanisho, kuleta maelewano na kuwasiliana, upatanishi. Mtu wa tatu ambaye ni mpatanishi anaweza kusaidia familia kutatua migogoro hii. Tiba ya familia. Tiba ya familia. Tiba ya familia ni kumaanisha nini? Inaweza kuwasaidia wanafamilia kuelewa na kushughulikia matatizo yao. Hapo ndipo unaanza kuelewa, oh, kumbe sio mimi ndio mwenye makosa.
makosa
Unajua mara nyingi tunaona yule mwingine ndiye ana makosa. Hatuoni makosa. Mimi sioni makosa yangu.
yako.
Naam. Alafu kuna kujenga upya imani. Tujenge upya imani, tuanze upya katika imani yetu, kutafuta msaada wa kitaalam, mental wellness, family coaching, family psychology na vitu kama hizo.
Aha. Kwa washauri.
Kuweka mipaka, kuweka mipaka, kuweka mipaka.
Aha.
Mara nyingi migogoro huanza kwa sababu tunapita mipaka.
Aha. Labda mipaka vipi hapo? Kwa maelezo kidogo tu.
Wewe unaelewa mipaka, kila mtu ana mpaka wake. Kuna vitu ambazo tunaziita private entities, alright?
Aha.
Mpaka mmoja ni wewe chukua simu yangu anza kuscroll, utapata hapo vitu ambavyo vitakuudhi.
Kwa hivyo kuzuia migogoro kutokea, ikiwa ni simu basi achana nayo.
Unless nikwambie haya chukua, angalia. Na hata katika manners, zile mannerisms, mtu akikupa simu yake pana anza kuenda, akikwambia angalia hii picha ama angalia hizi picha, angalia hizo picha, utakutana na mambo ambayo yatakukosesha roho.
Wacha kuingia kufuruga ndani. Tuachane na ya simu kwa sababu ni swala ambalo tutaliangazia siku nyingine, lina upana wake.
Tutaliangazia tena. Naam, naam. Alafu tuna mambo kama kusamehe, kujitunza, kujitunza.
Aha.
Yeah, kujitunza kwa ajili, naam,
Kujitunza. I think ni swala la muhimu sana, manake usipojitunza vizuri pia linasua mgogoro kati yako na yule mwenzako.
kabisa.
Aha.
Na familia nyingi ukiangalia migogoro yao tu ni kutojitunza. Mtu hajajitunza vyema anapoenda kwenye jamii kubwa, anasahau kwamba ana familia, anaanza kujilinda kivingine, alafu inaleta mizozano.
Aha. Unatumai kama kanisa tunafanya juhudi zipi ili kusaidia familia katika migogoro?
Naam, kanisa lina juhudi mingi. Kwanza tuna sakramenti. Sakramenti ambazo zinaweza tusaidia. Kuna mafunzo ambazo tumeweka za kusaidia familia jinsi ya kujua hali tete hizi na kujisaidia katika hali tete. Kusikiliza kwa makini. Kusikiliza kwa makini.
Aha.
Familia zinazopitia migogoro, tunasikiliza kwa makini, kuwa tayari kusikiliza bila kuhukumu.
Aha.
Na familia hizi zinahitaji mtu kuzungumza nao, mtu wa kuzungumza nao na kuonyesha huruma. Mara nyingi tusiwe watu wa kukondem.
Aha.
Tuonyeshe huruma, onyesha uelewano na huruma kwa hali wanayopitia, wafanye wajue kwamba hawako peke yao.
Aha.
Kutoa maneno ya faraja.
Aha.
Maneno ya faraja yanaweza kusaidia kuwapa nguvu na matumaini. Kutoa msaada wa kivitendo, kuwasaidia na kazi za nyumba. Ikiwa familia inapitia kipindi kigumu, unaweza kuwasaidia kwa kufanya kazi za nyumba, kulea watoto, kupika, kufanya usafi. Hivyo hiyo ni matendo ya huruma na matendo ya kusaidia. Kutoa msaada wa kifedha, ikiwa una uwezo unaweza kutoa msaada wa kifedha ili kuwasaidia kukidhi mahitaji yao ya msingi. Na pia kusaidia na malezi ya watoto. Ikiwa familia ina watoto wadogo, unaweza kuwasaidia kwa kuwatunza ili wazazi wapate nafasi, muda wa kupumzika na kuenda katika mafunzo haya. Kusaidia kuunganisha na rasilimali, kusaidia kutafuta ushauri, nasaha au misaada mbalimbali, kutoa msaada wa kiroho kwa Wakristo, kuomba kwa pamoja, kuomba pamoja na familia hii, tunaweza kuwapa nguvu na faraja. Kusoma maandiko matakatifu ya Biblia.
Ya Biblia.
Hiyo pia inaweza kuwapa mwongozo wa matumaini, kuwahimiza kuhudhuria ibada, kuweza kuwapa msaada wa kiroho kutoka kwa jumuiya ya waamini. Na pia kukuza mazingira ya usaidizi. Tunaweza hamasisha jamii, tunaweza hamasisha jamii kutoa msaada wa familia zinazopitia migogoro, kuanzisha vikundi ambavyo vinaweza wasaidia, vikundi vya usaidizi, ambazo zinawasaidia familia na kuwapa nafasi ya kushiriki uzoefu wao na kupata msaada kutoka kwa wengine. Kuelimisha watu kuhusu migogoro ya familia, kuelimisha jamii kuhusu sababu na athari za migogoro ya familia kunaweza kuwasaidia kupunguza unyanyapaa na kuongezea uelewa. Kuongezea uelewa.
Aha.
Naam.
Na ni mambo yapi ambayo ni muhimu ya kuzingatia wakati huu tunapozungumzia kuhusiana na migogoro katika familia?
Naam, mambo ambayo tunaweza yazungumzia ni tusisitize zaidi neno heshima.
Heshima
Ni muhimu kuheshimu mipaka ya familia na kutoingilia mambo yao ya kibinafsi bila ruhusa. Pili, tuwe wavumilivu. Tusaidie familia zinazopitia migogoro na michakato mirefu kwa kuwa wavumilivu na kuendelea kutoa msaada. Tatu, kutafuta msaada wa kitaalamu. Na hapa nitasisitiza kwa sababu katika hali ngumu ni vizuri kutafuta msaada wa kitaalam.
kwa wataalam.
Kwa maana hao ni washauri mwafaka, wataalam wa tiba ya familia. Na kuweka juhudi hizi tunaweza kusaidia familia zinazopitia migogoro kupata nguvu na matumaini ya kuendelea.
Na tunapozungumzia wataalam, kumbuka kwamba kuna washauri wakuu ambao tumepewa na Mama Kanisa, ni mapadri, kuna makatekista, kuna watawa na mabruda na watu wengi ambao pia wamejukumika katika masuala ya familia natumai pale.
Naam.
Naam. Na je, tunajua kwamba Baba Mtakatifu aliweza kutoa sala na mafundisho muhimu kuweza kutoa mwezi kama huu tunaombea familia na mizozo iliyopo pale. Kuna mafundisho kadha wa kadha alitoa. Labda ukimnukuu tu fundisho moja tu, labda utaweza kushiriki pamoja nasi kuhusiana na mizozo katika familia.
Naam, Baba Mtakatifu anaongea kuhusu mizozo katika familia. Anatoa mwongozo muhimu wa kukabiliana na changamoto hizi zinazokumba familia za kisasa. Na baadhi ya tafakari kuu ni upendo na huruma. Baba Mtakatifu Francisco anasisitiza umuhimu wa upendo na huruma katika familia. Anasema kwamba familia zinapaswa kuwa mahali pa kukumbatia na kuonyesha huruma, hasa kwa wale ambao wanahitaji. Anahimiza familia kusameheana, kuonyesha uvumilivu hata wakati wa mizozo. Upendo huo unapaswa kuwafanya watu wa familia kuwa tayari kusikilizana na kusaidiana.
Aha.
Pili, Baba Mtakatifu Francisco anazungumzia mawasiliano na mazungumzo. Baba Mtakatifu anasema hivi: mawasiliano ni muhimu kwa familia yenye afya. Nasikia hayo maneno?
Nasikia vizuri.
Anahimiza familia kuzungumza waziwazi kwa heshima hata kuhusu mambo magumu. Mazungumzo yanapaswa kuwa njia ya kuelewana na kutafuta suluhisho, sio ya kushambuliana, sio wakati wa kushambuliana.
Aha.
Naam. Tatu, msamaha na maridhiano. Baba Mtakatifu huyu anaongea, anasema tusisitize, anasisitiza umuhimu wa msamaha katika familia. Anasema kwamba msamaha ni njia ya kuponya majeraha na kujenga upya mahusiano.
Naam. Mambo mazuri hayo, mafundisho mazuri, lakini muda jameni unatupa kisogo. Lakini nimefurahi kwamba kuna mambo muhimu Baba Mtakatifu amesisitiza: msamaha, upendo, umoja, sala na kule kuunganika pamoja katika kuhakikisha kwamba familia zetu zinadumu katika umoja na upendo unaofaa kwa wito wa Mama Kanisa na kusudi la Mungu kuumba familia. Nashukuru sana kwa yale ambayo tumeweza kujifunza. Labda Padri, kwa sababu ya muda, ujumbe wako wa mwisho kwa wanafamilia na katika imani.
Naam, asante sana Godfrey. Ujumbe wangu ni muhimu kukumbuka kwamba mafundisho ya kibibilia na mila ya kanisa inazingatia muktadha wa kitamaduni na kijamii wakati wa kutafsiri mafundisho haya. Kwa kifupi, kuna hazina kubwa ya mafundisho kuhusu familia na mizozo katika vyanzo mbalimbali vya Kikatoliki. Na hivyo tukirudi katika hivyo vyanzo, tukirudi katika hayo mafundisho, tunaweza jenga familia yetu kwa msingi wa Mungu mwenyewe, Kikristo na kibinadamu.
Asante. Na basi nashukuru sana Padri kwa ujumbe wako muhimu na katika kukubali kuja ili tuweze kujadili pamoja masuala haya ya familia. Tuna mengi lakini muda basi tutayatenga hadi wiki ijayo kwa sababu ya wakati. Na basi ninapohitimiza mtazamo Katoliki jioni hii ya leo na kuuliza swali. Tungali tuko kwenye kipindi cha Kwaresma na kuna mengi ambayo Mama Kanisa ametuhitaji tuweze kuyafuata na kuyazingatia. Na muhimu ambayo tumeyazungumzia hata hapa ni sala. Sala kila wakati na kila majira tuna sala. Kama wakati wa Kwaresma tuna sala. Je, unajua sala wakati wa Kwaresma? Ndilo swali kuu. Unajua? Na basi ninapotoweka studio ninakuacha na jambo hilo ambalo tunaweza kuliwaza na kuweza kujifunza kufahamu kama tunajua, na kama hatujui tupate kujua kutoka studioni. Jina langu ni Geoffrey Omare na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Samuel Wainaina, na kutakia usiku mwema.
Je, wajua? Sala wakati wa Kwaresma. Sala ni nguzo muhimu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Lakini ni kwa njia ipi? Kuna aina kadhaa za sala ambazo waumini wanaweza kumbatia katika kipindi hiki. Kwanza kabisa ni misa takatifu kila siku, ndiyo sala kuu ya Kanisa Katoliki. Pili ni kuabudu Ekaristi kwa muda fulani kila siku. Tatu ni sala ya kimaandiko kwa kusoma maandiko matakatifu na kuyaruhusu ya kuongoze kwake Mungu. Nne ni maombi ya sauti, kwa yaani kwa kuomba kwa sauti sala muhimu za kanisa kama vile Baba Yetu, Salamu Maria na kadhalika. Tafakari, ambapo kwa ukimya na utulivu kuyawaza mambo muhimu ya imani na uwepo wake Mungu. Njia ya msalaba, hasa kila Ijumaa katika kipindi hiki cha Kwaresma, na Rozari Takatifu kila siku. Hizi ni baadhi ya njia ambazo waumini kufuata ili kuimarisha sala zao katika kipindi hiki cha Kwaresma.